Halo, karibuni tena kwenye channel ya Mama Gift and Kamacha aka Albanas Babes. Sina mingi la kuambia, lakini kwa nataka kuguzia tu kidogo kuhusu pesa ya mayatima. Hiyo pesa ya mayatima kama ilikuliwa na ikakuliwa kwa jina yangu, mimi hakuna pesa ilinifikia. Na huyu mama tulianza kuongea naye the last year 2023 February date 4 ndio tulianza kuongea salamu nini nini mpaka akamute mwezi wa 4 ndiye alimute. Message niko nazo mimi, hata nikipoteza simu mimi nakuwa nime backup kila kitu yangu. Tumekuwa tukiongea na huyu mama vizuri sana, sijaimuitisha hata dururu, sijaimuomba. Na si ati siitishangi. Nikilemewa, kuna watu tumezoeana naweza itisha. Nisimuitisha chochote. Na huyo mama hajaniambia, sijamwambia niko na shida ama akaniambia kuna pesa anaweza peana. Wakati ilifika akaona hii kitu, alinipigia simu tukiwa pale Blackwood. Nilikuwa nimekaa na Kamacha Saidi na Fei. Na Watchdog alikuwa anaongea kwa simu. Mpaka mama ikabidi nikate simu kwanza. Sikuwa nimeona ile message alikuwa ameniandikia akiniambia poteza pesa. Nikaita Watchdog. Tukaona Watchdog si akaitwa na Kamacha. Nikakata simu na hata sikuwa na credit. Nikakopa Watchdog. Nikamwambia tuniwekee credit nipigie mama tusikie hii story yake. Kunipigia hata Watchdog si kama alikuwa ametuona mahali tulikuwa tumekaa. Kupigia huyu mama tukaongea. Penye mlisikia akisema alikoniwa pesa na je. Mkisikiza video vizuri mtasikia venye alisema ile tarehe alikoniwa. Na hiyo pesa venye ilipewa. Mimi hakuniambia na tulikuwa tukiongea naye. Na mimi simulaumu. Mimi najua mtu akiwa na stress yeye huchanganyikiwa. Na mimi siwezi laumu Watchdog. Yeye lazima angeenda ajue kitu mahali ilianzia. Na huyu mama tulikuwa tumeongea vizuri na yeye. Kama kawaida wenye wamama mko kwa chama, mnajua chama lazima uregister na pesa. Lazima kuregister uregister. Na ndio maana nikamuitisha photocopy yake ya ID side zote mbili, nimwandikishe. Na atakapofika hapa Nairobi, yule alikuwa kuja hii wiki. Atakapofika hapa Nairobi, nimpeleke Friday. Hiyo chama tunakutananga Friday. Chama iko Eastleigh. Na most of them ni warrior na ni widows only. Na huwezi ingia kama una death certificate ya mzee wako. Juu watu wengi udanganya wamefiwa na wajafiwa. Tunaingia kwa hii chama. Na wengi hapa mnajua sana sana loan za widows zinakuanga interest yake inakuanga pesa kidogo sana. Na kwa warrior, hao warrior waliniingiza kwa hii chama. Widows sisi hakuna pesa, ni mtu tu alijitolea kusaidia widows. Na hii pesa ikitoka, ukipewa kama umepewa 10,000, utarudisha ikiwa 10,000. Hakuna kuzaana, itazaana. Ningetaka kula hii pesa, huyu mama angechukua hiyo pesa na nimwambie inarudishwa na interest na nianze. Lakini atakuja pale assign. Lazima kuwe na guarantor. Juu mimi ndio nilikuwa nimemjua, mimi ndio nilikuwa nampeleka, lazima ningemkaranda na nimtafutie mama wenye watamkaranda kabla watu wa chama wakubali kupewa pesa. Hii pesa hata ukipewa 100 itafanya nini? Utazaana kitu. Utarudisha ile pesa every month. Umalize ile pesa. Ukitaka kutoka ile 5000 yako unarudishiwa. Hii 500 una save kila Friday, una save 500. Hiyo 500 yako unarudishiwa.
Niliona wengine wakisema ati chama gani unaingia na 5000 unapewa 100. Tunaingianga hata na 200 chama. Na tuna save hata 50 na unapewa hata 100. Kwenye kwa chama mnaelewa. Kwa hivyo mwache kujifanya ni kama hamuelewi hii mambo. Mnaelewa. Lakini juu mnapenda kucondemn mtu, mnapenda kuwekelea mtu, na wengi hapo mna comment tu mcomment. Lakini kuna wenye hapo naona wenyewe wanaongea tu kweli. Huyu mama akinipigia simu sikujua kama ako na watchdog. Sikuwa najua kama watchdog, mimi nilikuwa najua watchdog ako Tanzania. Kwa hivyo wenye wanasema ati niliruka huyu mama kipetro kiyesu, ni poa pia kama nilimruka, mimi sikatai kama nilimruka. Mwendelee kusema nilimruka, lakini hakuna pesa angenipea juu singekujua kama ataendelea na hiyo. Ndamwambia aje, si lazima angekuja aingie kwa chama. Apeane ile pesa ajulikane, ajiandikishe. Tuingie kwa chama. Ka Friday, hii Friday, si niko huko na hawa mama. Wakibali tushoot, tutashoot na nitaweka hapa. Juu wenye sio Waislamu, tuko tu wamama wawili wenye sio Waislamu, hiyo ndio angeingia tuko watatu. Na sijasema ati ni Waria peke yake Waislamu. Kuna Waluhya, kuna Wakamba pale, kuna Wakikuyu Waislamu wako pale. Na hata kama wewe ni widow na uko hapa within Nairobi, mimi sitaki kuambiwa nilifanya nini, nilikula pesa ya mtu. Na uko na death certificate ya mzee wako, naweza kupeleka pale ujuane na wale wamama. Hii wale wamama si ati ni hiyo pesa peke yake. Kuna manguo wanapewa za kusaidia watoto. Kuna pads unapewa. Pads za wenye wasichana wamefika. Juzi kuna time tulipeana boxers za vijana. Kuna venye unaweza lemewa, labda uliachwa na ugonjwa, uko na mtoto mlemavu, bora wewe ni widow. Kuna venye unasaidiwa pale. Chenye haijafika ni school fees, huko school fees haijafika. Na hiyo ndio maombi yetu tupate school fees. Lakini chakula ya tumbo iko pale. Hata hiyo siku tukifika tutakula. Na wenye wako na shida watabeba chakula, watabeba mchele, utabeba mafuta, utaletewa, utapewa chakula. Lakini juu kuna wenye hawezi beba, kuna wenye hawezi beba chakula, kama mimi siwezi beba chakula. Juu at least niko na kazi yenye inaniingizia chakula kwa nyumba. Lakini kama singekuwa na kazi inaniingizia chakula, ningeendelea na ile chama. Mwenzangu Watchdog, chingine naweza kukuambia, ukifanya shoot, chunguza kabisa. Mimi sijisafishi jina. Na mimi ndio maana wale watu nimekula pesa wakisema pale, nasema yes. Na hata ile siku Amos akinihoji nilimwambia, nimekula kula pesa ya wamama. Nimekula kula pesa. Sikatai. Na kuna wenye nafaa kurudishia pesa na nitawarudishia. Niko mpaka na machama nilisimama kuenda juu ya visirani. Niko na vitu mingi zenye zinaningojea hapo na sina hiyo pesa. Lakini najua Mungu ananisaidia, nitapata pesa na nitarudisha. Nisikia mwingine hapo akisema niliuza mashamba za wizi nikanunua gari. Tafadhali, hii Kenya hakuna shamba ya wizi saa hii. Sasa shamba za wizi ziliisha, saa hii huwezi pata kitu moja tu hivi fake. Nataka kukuambia hivyo. Na ni watu wengi saa hii. Uliza mwenye, labda ununuliwe shamba, una mtu wenyu, upate kumejaa makaburi. Ama ununuliwe shamba, upate kuna kikingi ya stima katikati, umenunua quarter acre, kuko na stima imepita katikati. Utajenga wapi? Hizo ndio vitu unapata saa hii. Lakini shamba fake hakuna. Hebu acha kusema ati mimi ni mkuu mke wa marehemu na bwanangu alikuwa anafanya kazi. Na mimi familia yao hatujai kosana familia yao. Mimi hutoka hapa naenda kwangu. Mount Elgon. Siendangi kwetu Kangundo. Mi hata Matongolo naweza maliza 2 years na niko Nairobi sijaikanyanga. Lakini kwa paia naweza enda kwangu Mount Elgon hata four times. Niacha nikiwa msichana mdogo sana. 27 years. I was very young. My son akiwa 2 years.
Akiwa class 2, sorry, akiwa class 2, akiwa almost 6 years, 2012 ndio niliachwa. My daughter akiwa 6 months, sasa ako 12 years. Na kama ni vitu za haramu, mi naweza zikula sana, naweza zikula sana. Juu hapa iko nje mko wengi, na hapa Kenya njia ni mingi za kula haramu, lakini nayo sijaikataa mimi. Ndio maana ule msichana nilikuwa na 20K yake nilisema na nikakubali mpaka kwa comment ya Helen sikukataa. Na Helen saa hii hata akaanza kushika mtu, hata shika J, mimi ndio nitashikwa na sikatai. Kwa hivyo wewe mama, jiulize, tumekuwa tukiongea na wewe na ukweli unakuja kujulikana na message kwa wewe Watchdog, tafadhali chunguza hii kitu kwa makini. Hii kitu uchunguze, na yeye unaelewa venye nakwambia uchunguze. Hii pesa ilichukuliwa lini? Hiyo muda wote sikujua kama pesa imekuliwa. Nilikuja kujua hiyo siku niliongea na huyo mama. Nimekuwa nikiongea naye hajaniambia kama kuna pesa ilikuliwa ama kuna pesa alinitumia. Unaweza peana hiyo pesa yote na ukatae kuambia mtu aje. Huwezi jua huyu mama labda alikuwa amechanganyikiwa. Lakini kusema ati huyu mama nilipeana namba yake, hakuna namba huyu mama nilipeana. Hiyo yenye anasema nilimwambia nitoa 2000. Hakuna pesa nilipeana 2000 pale kwa polisi. Na hata muache kujifanya. Sasa ukitaka kutrakiwa kitu, hata pikipiki, utalipa 2000. Wacha hiyo 500,000. Utalipa 2000 kitu, hata wheelbarrow ndio utalipa 2000 utafutiwe. Hata simu ya katururu. Kusearch hiyo kitu, hiyo ni kazi ya government. Labda wewe uamue kuwanunulia sukari au ununulie kunini. Na kama kuongana iko Kenya, nani askari mgani atakubali kuongwa 2000 atrack mtu? We mwenyewe hujaonekana pale. Ni askari mgani ataanza kuitisha pesa? Ndio maana mtazidi kukoniwa juu mnajifanya tu wajinga. Niliuliza huyu mama vizuri tu mkisikia. Je, alikwambia ameniletea pesa na nimemtuma na siwezi amka? Ungecomment tu hata hapo useme nataka kusaidia Mama Gift, lakini siwezi kulaumu. Siwezi kulaumu juu siwezi jua ulikuwa aje. Juu hiyo akili ingekukujia. Lakini mambo ya kwanza kudanganyia vitu, tumekuwa tukiongea vizuri, zile message zote niko nazo hapa. Ni venye sijui kuzieka hapa, ningezieka. Lakini nitaenda kutafuta mtu anishuti vizuri, aniweke. Hata wewe Watchdog siku utakutana, uone hizi message tumekuwa tukiongea na huyu mama kutoka last year mwezi wa pili. Tarehe 4 ndio tulianza kuongea na huyu Susan. Susan nakumbuka hata wakati tulitopokwa kwa Boni pale ulicomment tunaharibia J jina. Lakini venye uliniuliza nikakwambia hapana, hii ilikuwa mchezo, haikuwa kitu serious. Hivyo ndio kulienda. Na hivyo ndio tuliingia kwa mchezo. Sawa. Na mimi si ati hiyo maisha ya juu zaidi, si ati niko na hiyo maisha ya juu sana. Ni ile tu vitu tudogo tudogo nafanya napata kapesa kangu. Lakini sasa hakuna yenye ina move, sikuwadanganyi. Hakuna yenye ina move saa hii. Nimekataa kumvu juu laana za watu zenye wamenilaani. Juu zile pesa za watu nimekula. Na wenye walikuwa wananitumia pesa, kuna wenye wanataka niwarudishie. Na kuna wenye waliniambia wachana tu hizo pesa hata sitaki. Lakini mimi sikatai kuongea na ukiona sikuchukui simu yako, niko na deni yako na nashindwa kukudanganya. Nitakudanganya mpaka saa ngapi? Na ndio maana hiyo siku venye niliambiwa na Kamacha, nikapigia Watchdog kushika simu yangu. Nimwambie achunguze hiyo children's home inaitwa aje. Hata mimi ningependa kwenda pale, hata nyinyi mngetaka kujua hiyo children's home inaitwa aje na iko wapi. Mimi wakati niuliza mwenzangu, huyu mwenzangu, mjane mwenzangu, huyo ndio jina kwa tunaitana, mjane mwenzangu, mjane wetu, sister yangu, hivyo ndio kwa tunaitana. Nimuuliza children's home inaitwa aje? Akaniambia iko hapa, iko Migori, iko Kuria. Nikamuuliza inaitwa aje? Juu children's home lazima ikuwe na kajina. Hata kama ni mimi nifungue children's home, Mama Gift Children's Home.
Hata children's home kwa watoto watano lazima ikuwe na jina. Akaniambia hapana, nitakwambia. Akaniambia yeye hupata mpaka ma scholarship. Na tukaongea mingi, nikamwambia ai, kama unapata scholarship, hata mimi ningetaka kusaidika hapo kwa scholarship. Juu hata mimi school fees ya university inaweza nilemea. Akaniambia Mama Gift, usijali. Hao wazungu wakuja mwezi wa 4 hata utashangaa. Nikamwambia ina shida. Tukawa tunaongea vizuri sana. Na nikamwambia hii chama tunaingia inaweza tusaidia. Akaniuliza kama inaweza pata 100. Nikamwambia hatuwezi pata 100. Na ndio mara ya kwanza kuingia. Yeye alikuwa achukue 100. Nikamwambia hata mimi ningepata 100 ningepunguza madeni. Sasa zile madeni nimebaki nazo ni karibu 150. Juu nilikuwa na mpaka na chama za watu sijatoa. Chama tunataka 10,000 kila mwezi. Watu wawili sijatolea. Ndio mtaona hapa naongea ujinga, lakini vizuri pia msikize. Na tafadhali kama mnafuatanga hii kitu, mwache kusoma title. Niliona wengi hata sio hapa kwetu, hata kwa Watchdog. Mwache kusoma title peke yake na mnaanza kusoma comment na mjui nini imesemwa hapo. Mfuatilie ile siku huyu mama alinipigia tu kuweka kwa channel yetu kwa Watchdog. Mfuatilie tu venye aliniambia. Na pia mimi nitaonyeshana wakati tulianza kuongea na Eunice, Susan, sorry. Susan, ilikuwa tarehe 4 mwezi wa pili, the year 2023. Akaniambia yeye ni mjane na nini, na tukaongea, akaniambia venye amepitia, na tukaongea maneno mingi sana. Na tukawa tunaongea juu mimi mara mingi akiniwa nini ananipigia na WhatsApp. Zaidi naweza kuwa siko kwa wifi na naweza chat na WhatsApp, free WhatsApp. Nampigianga sa simu direct tunaongea. Na si namba yake peke yake, kuna nyingine namba ni mbili zake na sijui. Tunaongea vizuri na yeye sana. Lakini hiyo siku mimi sijui nini nilimshika mpaka kuanza kuongea vitu zingine. Mpaka mimi nilistuka venye nilisikia hiyo maneno yangu venye tuliongea, kumbe alikuwa na Watchdog na ana record. Mjifunze kusikiza, kufuatilia kitu. Sijitetei. Mi sio mzuri. Hata mi nimechoka kuwa pale niko na Kamacha. Mimi hata nikiachana na Kamacha sasa sitafungua channel, hamta hii niona. Mimi sina hiyo time ya kutafuta content. Sina hiyo time. Labda nitafute mtu mwingine ako na channel nyingine, niwe natokelezea hapo nampiga push. Lakini channel siwezi. Na nimechoka mwenzangu saa zote anapewa makesi. Makesi saa zote. Mama Gift amefanya. Mi najua Kamacha aliact pale kama mtu mbaya. Lakini sio hiyo sio ubaya yake. Niliact pale kama mtu mzuri, lakini mimi sisema mimi ni mzuri. Hata Kamacha ndio innocent zaidi. Yeye ndiye angeact part yangu na mimi hiyo pande nyingine. Na wacha niwaambie, kama ni kukula pesa, ningezikula. Ningezikula vizuri hata kuliko je. Lakini nikakuja nikaona hapana, hapa kuna watu tuko nao. Nitakula hii pesa na lea. Watoto wangu wataenda wapi? Na wenye napigianga simu na kuambianga niko chini nisaidie 2,000. Watchdog, mbona wewe sikukuomba hiyo pesa? Mbona sikuomba Mama Zawadi nikuje kuitisha 5000? 5000 ni kitu ya koni mtu, hiyo nitakula siku ngapi kwangu? Wewe fan, kwako 5000 nitakuliwa siku ngapi? Nakwambia Friday au mama wakikubali nichukue shoot nao, tachukua, isipokuwa wengi hawezi taka kuonekana. Labda wenye wamejifunika mpaka hapa. Tuwe tujue bifu na mbichi. Narudia tena na tena, Watchdog, fuatilia kabisa. Unaweza kuwa ulisikutanyiwa watoto hapo. Fuatilia kabisa hii kitu. Kabisa vizuri. Ujue Children's Home na uone hiyo pesa iwezi kuwa wazungu walilete cash ikawekwa pale. Lazima ilipitia kwa bank. Huyu mama wakati alinitisha bank statement yangu, nikamwambia mimi natumianga Sacco, situmiangi bank. Na Sacco iwezi pea mtu mwingine sio hapo pesa wakati alikuwa ananiuliza. Lakini hamtaka kusikiza ile audio Kamacha aliwawekea, juu mnakimbia kujudge. Wakati niliuliza we Susan, nilikuuliza aje?
Je, alikuja na nani? Uliniambia alikuja na kijana mwingine. Nikakuuliza sio yule brother yake, ukaniambia hapana, sio huyo mwenye unaona. Huyo kijana hujamuona kwa kamera. Watchdog unakumbuka vizuri sana. Nikuletee simu. Huyo alisema je alikuja na kijana mwingine mwenye jeona kwa kamera. Pastor Sammy amekuwa akionekana kwa kamera. Huh? Haizi kuwa alichanganyikiwa mpaka akasahau huyu ni Pastor Sammy. Mimi siwatetei. Lakini pia tujichunge sana sisi content creator. Tutapiganishwa. Watchdog kazi yako ni safi, sikatai. Lakini chunguza. Chunguza kwanza. Ulifanya vizuri. Ulifanya hata tujitokeze. Na sisi ndio tulikutafuta. Tujitokeze tusafishe majina zetu. Mimi wakati nilikuambia mam nikuje hapo Children's Home, tulikuwa ready tukuje na Kamacha na fare tu. Wakati tukwambia tutatafuta hata fare, hata ya kurudi tutatafutia tukiwa huko. Uliniambia aje? Uko busy saa hii, uko mahali pamoja. Uko hapa na pale. Hukuniambia ama uliniambia? Nikwambia ni vizuri tukuje tuonane. Wakati nilikuambia kuja uandikishe, uliniambia OCS huko kwenyu ameniambia nikaandikie statement wapi huko. Nikamwambia wewe ndio unafaa kuandikia statement huko. Nikamwambia acha kujichanganya. Nunu, enda hapo kwenyu, andikisha statement hapo. Juu mimi nisha chukua OB hapa na nikaandika ile kidogo, lakini singekubaliwa juu mimi pesa sikupokea na mimi sio nilipewa peana pesa na nilikuelezea kila kitu. Ati 5000. Na wacha nikwambie, wakati ulitafuta namba yangu ukakosa, wakati unasema unatafuta namba yangu ukakosa, hiyo pesa nataka kujua ulipeana February tarehe ngapi? Hmm? Hii kitu lazima ichunguzwe vizuri na nyie pia mchunguze vizuri. Juu hata hiyo kitu hata mimi sikuwa nafikiria. Mimi nilikuwa tunaongea na wewe na tulikuwa tusaidiane kama mjane mwenzangu, nikuonyeshe hiyo chama uingie kama mjane, usaidike. Na hata ni vizuri hata kama ungefanya hivyo, ungesaidia hata wajane wengine huko huko kwenyu. Juu hata ungepewa uongozi, uende uwaongoze hapo. Huyu mwalimu akikuja hapo akiwafunza, muinuane, tuinuane. Kaa ukijua watu si wajinga. Watu si wajinga. Unaweza nikoroga, ukoroge Watchdog, ukoroge kila mtu, lakini hapa fans wenye wanatuangalia ni werevu sana, si wajinga. Hmm? Na kama ni kitu unataka, ungeambia hata Watchdog. Na hata hapo nilikuwa nakwambia, ikifikia Watchdog, tunaweza ona venye tutakusaidia. Huu mtoto mmoja mwenye uliniambia anadaiwa 99,000, tuone venye tutasaidika. Huyu mtoto arudi kwanza shule, hii mambo ikiendelea. Nilikuambia hivyo ama sikukuambia? Lakini wewe unakimbia kutarnish jina ya kila mtu. Sasa mtu mwingine akikuja hapo sitamwambia hata Watchdog kuna venye mliongea na Watchdog. Juu mtu wa kupiganisha watu ni wa kupiganisha tu. Hmm? Hakuna namba yako nilipeanwa. Na hata wakati nikutumia namba Watchdog nilikuuliza kama mmeongea. Namba ya content creator naweza peana, lakini namba ya fan siwezi peana. Siwezi jaribu. Hmm? Siwezi pea mtu. Na ndio nikakuuliza, uliongea na Watchdog? Akaniambia tuliongea, nataka ashike J. Na nikakwambia statement yako ndio ita demand J kushikwa. Na nikakuuliza ukipeana hiyo pesa nani alikuwa? Hakuna waiter alikuwa hapo karibu. Uliniambia aje? Ulikuwa kuna mama ulikuwa naye lakini hakujua chenye unafanya. Aliona tu umepeana pesa lakini juu ulikuwa umebeba pesa hakujua ni za nini. Hizo vitu zote niko nazo hapa mama. Hmm? Wakati tukutana na Watchdog alituonyesha hiyo app ya kuweka hiyo ya kurekod. Kuongea na kila mtu. Na tukaongea tu vizuri, tukaambia ndio Watchdog akuje pale atakuchunguza hata wewe, hata usifikiri ataropokwa. Atakuchunguza na andike kitu yenye iko. Na hata hivyo ndio nilikuwa natarajia Watchdog akafika, kama mtakuja kupatana ukikuja hapa Nairobi. Juu mimi sikujua kama Watchdog atakuja huko, nilikuwa nafikiri atakuja hapa Nairobi, tuite Watchdog tukutane na yeye akuulize maswali kwanza kabla hajaeka hapa. Useme hii pesa ilichukua siku gani? Aya, hii pesa kama ilichukuliwa mwezi wa pili. Jade alichukua pesa. Tulianza kuongea na wewe Habari yako, habari ya Mama Gift, jikaze. Kurudi samea Baba Gift, lakini msifanye nini? Usitoe pesa kwa bank. Nikajua kwa roho ukijua Mangei hata sina pesa kwa hiyo bank. Nikajiambia tu kwa roho. Lakini singeweza kukuropokea nikwambie ni kuact. Sasa ningekwambia ni kuact. Eh? Hii kitu nilikuwa nimeificha kama dawa za ARV watu wasijue ukweli. Lakini venye tulilipua vizuri. Na kila mtu akajua tulikuwa tuna act. Kwa hivyo usitarajie ati juu ulikuwa tunaongea na wewe, ningekuita kando nikwambie tulikuwa tuna act. Kwani wewe ni nani nikwambie tulikuwa tuna act? Ilikuwa secret, asingekuambia. Na wakati tulililifu na tukaamua kusema tulisema. Na mimi sirudi Misri. Sawa? Fans wangu mimi sirudi Misri. Na wenye mnanidai mkae mkijua sishiki simu zenyu mpaka siku ile nitapata pesa. Ndio nitashika. Niko na machama, niko na tulons tudogo tudogo twa kina Musoni, twa kina Faulu. Na wananingojea niwalipe. Akakakari hakuna saa kazi furutwa. Hakuna saa kazi chukuliwa juu ya doni. Naka nikikari kadogo sana, kwa hivyo hata nikiweka mafuta 500 hiyo natoka kwangu nafika hapa, naweza sunguka hapa hapa Embakasi South, Embakasi East siku mbili na hiyo 500. Hiyo ni lita 2 na kanusu. Kwa hivyo mseme ati Mama Gift, mimi hakuna pesa nilitoa kwa hii gari, ni ya marehemu. Venye tunaendanga nakapeleka kanashukwa tu vizuri. Nyinyi mnaona naishi vizuri. Wewe fani nikwambia Mama Gift amelala njaa mara ngapi unaweza kubali? Nikwambia nimelala kwa giza mara ngapi unaweza kubali? Kwa hivyo muache kutrust kila mtu. Hapa kwa kamera tunakujanga kusmile, hatukujangi kulia. Hatuwezi lia. Nililia wakati wa kulia na nikaona mnapenda mtu akilia juu. Wakati nilikuwa nalia mlikuwa mnanitumia pesa. Sasa hivi unacheka mwezi nitumia ni mimi ni mbaya. Nataka nianze kulia tena ndio mwanze kunichangia. Eh? Nianze kulia sasa hii Kipropo aliniacha. Ndio mchange. Si kumaanisha mimi ni mjane siwezi kuwa mbaya. Eh? Na hata mimi siwezi furahia niko na mayatima kwa nyumba natafuta venye wataenda shule. Pia mimi nianze kukula pesa mayatima wenzangu wale wengine. Au ni watoto hawana mbele wala nyuma. Hata afadhali au wangu wako na mama. Kuna wenye hawana baba na hawana mama na wana kwao. Kwa hivyo Watchdog, nataka hiki tuchunguze vizuri. Hii pesa ilipeanwa tarehe ngapi? Na hiyo siku ilikuwa siku gani? Uchunguze vizuri. Hata hao mafans sio wazuri, si wabembelezi, si wazuri. Na mfuate kitu kabla hamjaanza kucomment hapo. Sasa mwanza kunicommentia hapo na hamjasoma. Title peke yake mshaanza kucomment vitu zenu. Sijitetei na mimi sio mzuri na sitakuwa mzuri. Saa hii. Na kama ningeambia mama anitumie pesa ningewaambia yeye nilisema. Mimi kuna kitu nasemanga, siwezi kataa ile kitu nimefanya. Ningesema yenyewe nilitishe mama 500,000, nilikuwa nimekosa unga. Ningesema nilitishe mama 5,000, juu niliona ni fala naweza kula pesa yake. Lakini hiyo haikuwezekana. Na sitakubali kitu. Mtu analazimisha niseme kitu ya uongo. Na hii kesi nataka ifuatiliwe vizuri sana. Eh? Hiyo pesa yenye ilipeanwa, pesa yenye ilikupeanwa, ilipeanwa haji, ilifika haji hapo. Si za zote Mama Gift, Mama Gift. Ndio niko na madeni zenyu wenye hapa mlinitumia pesa zenyu mkinihurumia na mnataka tena. Mimi naweza enda Qatar nifanye kazi niwalipe. Maisha ikikuwa ngumu. Yote zile deni niko nazo nikiuza haka gari haiwezi tosha. Na siwezi uza mali ya marehemu. Afadhali nikapeleke hapo Mount Elgon nikafunikia hapo kaozee hapo. Lakini siwezi uza. Naweza uza hata hii kazi yangu ya ice niamue kuwalipa. Lakini saa hii nitafanya kazi na nitawalipa. Kuna wenye wanataka kurudishiwa, si watu wengi. Mpaka wengine washaanza kuniambia, Mama Gift, ushatuambia ukweli, wachana usirudishe. Kuna watu nilikuwa nao na chama zao. Kuna wamama nafaa kuwarudishia pesa yao ya chama. Sina saa hii. Eh? Kuna watu nilikuwa na vitu zao wanafaa niwalipe. Mpaka nakataa kuchukua simu juu yao, juu ya hivyo. Na ukiona sichukui simu yako, kwa Irene.